Hatimaye Mchungaji Magembe wa kanisa la Tanzania Assemblies of God sio mchungaji tena wa kanisa hilo. Miongoni mwa matukio makubwa kabisa ambayo mwaka 2024 unapomalizika yataendelea kukumbukwa na kuweka historia na kuandikwa katika vitabu ni mara baada ya Mchungaji Magembe kujiondoa kuhudumu na kanisa la Tanzania Assemblies of God ambalo alilitumikia kwa takriban miaka ipatayo 50 au miongo zaidi ya mitano. Aliokoka katika kanisa hilo akimpokea Bwana Yesu mwaka 1968, lakini hatimaye jijini Dar es Salaam katika wiki la mwisho kabisa la kuelekea kufunga mwaka wa 2024, ikiwa ni wiki la 50 kwa mwaka wa 2024, Mchungaji Magembe alisimama kule Kinyerezi jijini Dar es Salaam na kutamka rasmi kwamba yeye sio mchungaji tena wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lakini katika mazungumzo yake kuna mengi ambayo nimeyafuatilia katika kipengele hiki cha nilichojifunza, na yapo mambo kadha wa kadha yapatayo kama 10, na hayo tutaenda nayo taratibu. Lakini katika siku hii ya leo tutaanza na jambo moja kubwa sana katika barua yake aliyoandika katika uongozi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, na aliisoma. Hebu tumsikilize katika kipengele hicho anachoanza kusoma barua.
Nitasema mawili tu. La kwanza nitasema sababu za mimi kutoka, na la pili nitasema nimetokaje. Maana kutoka ndani ya kanisa kuna kutoka kwa aina nyingi. Cha barua yangu kinasema kukubali kutokukubaliana na yanayoendelea sasa katika kanisa langu la T.A.G dhidi yangu. Neno kukubali kutokukubaliana ni kanuni ya uongozi inaitwa to agree to disagree au disagree agreeably. Kwa hiyo watu wote waliosoma uongozi wataelewa sentensi hii, nimetumia kanuni ya uongozi.
Barabara. Umeshamsikia namna ambavyo ameanza kwa kauli ya kukubali kutokukubaliana. Lakini binafsi katika uchambuzi wangu na katika maeneo ambayo mara nyingi napenda kujifunza, na ndio sababu kuu kabisa ya segment kama hii, mojawapo ni hilo: kukubali kutokukubaliana. Kukubali kutokukubaliana ni aina gani ya sentensi? Kukubali kutokukubaliana ina athari gani katika uongozi na huduma za kanisa? Ndilo swali kubwa katika siku hii ya leo. Kukubali kutokubaliana ni jambo muhimu katika uongozi na huduma za kanisa, kwani lina athari kubwa katika namna viongozi na waumini wanavyojihusisha kushirikiana na kufanya kazi pamoja. Baadhi ya athari za kukubali kutokubaliana katika uongozi na huduma ya kanisa ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza katika athari chanya, tutaangazia athari chanya na athari hasi. Lakini athari chanya, jambo la kwanza kabisa ni kuimarisha mshikamano na umoja. Kukubali kutokubaliana kunasaidia sana kuimarisha mshikamano na umoja, kwani inawezesha watu kuwa na uhuru wa kutoa mawazo na mitazamo yao, huku wakiheshimu maoni ya wengine. Katika kanisa, hii inahakikisha kwamba tofauti za mawazo na mitazamo zinachukuliwa kama sehemu ya mchakato wa kujenga jamii inayoheshimiana badala ya kuwa sababu ya mgawanyiko. Hiyo ni athari chanya ya kukubali kutokubaliana. Athari chanya nyingine ya kukubali kutokubaliana ni kukuza mazungumzo na majadiliano. Hapa hii inaleta mazingira ya wazi kwa mazungumzo na majadiliano. Katika huduma za kanisa, hili linasaidia kuepuka migogoro isiyo ya lazima na inatoa nafasi ya kujenga ufahamu na ufumbuzi kupitia majadiliano ya busara. Viongozi wa kanisa wanapokubali kutokubaliana, wanajenga mazingira ambapo watu wanajivunia kutoa maoni yao kwa uhuru. Hiyo ni athari chanya ya kukubali kutokubaliana. Pia katika athari chanya nyingine, inaboresha uongozi wa kidemokrasia. Kukubali kutokubaliana ni ishara ya uongozi wa kidemokrasia ambapo viongozi hawahukumu maoni tofauti au kutumia mamlaka ya kudhibiti mitazamo mbalimbali. Hii inampa kila mtu nafasi ya kushiriki katika uongozi na kutoa maoni kuhusu masuala muhimu yanayohusu kanisa, ikiwemo mipango na huduma na maadili. Jambo jingine katika kauli hii ya kukubali kutokubaliana, hii inafundisha uvumilivu na msamaha. Inatoa fursa ya uvumilivu na vile vile inatoa fursa ya msamaha. Katika huduma za kanisa, kukubali kutokubaliana kunaweza kuwa ni sehemu ya mchakato wa kujifunza kushirikiana na wengine kwa upendo na kuelewa tofauti zao. Kwa hivyo, waumini wanajifunza kuwa na huruma na msamaha ingawa wanatofautiana. Vile vile, kauli hii ya kukubali kutokubaliana inaweka mizizi imara ya maadili ya Kikristo. Ingawa kukubali kutokubaliana kunaweza kuleta changamoto, lakini kukubali tofauti hiyo inasaidia kuwa na utamaduni wa kuheshimu na kutii maadili ya Kikristo kama vile upendo, msamaha na kushirikiana. Waumini wanajifunza kuwa licha ya tofauti wanaweza kuungana katika imani na kuishi kwa upendo wa Kristo. Vile vile kukubali kutokubaliana kunafungua nafasi kwa migogoro. Sasa hapa tunaingia katika kipengele cha athari hasi. Tumeziangalia alama tano au pointi tano ambazo ni athari chanya za kukubali kutokubaliana. Lakini katika athari hasi tunaona kwamba kukubali kutokubaliana ndiyo sababu ya kwanza kabisa inayofungua nafasi kwa migogoro. Kunaweza kuzalisha migogoro katika kanisa. Migogoro inaweza kuathiri umoja wa kanisa, kuathiri uhusiano kati ya viongozi na waumini na kusababisha mgawanyiko ndani ya jamii. Hii ni kwa sababu watu wanaweza kuwa na mtazamo wa kushinda au kupoteza katika mjadala badala ya kutafuta suluhisho la pamoja. Na vile vile katika athari hasi kunapunguza hekalu la uongozi wa kibinafsi. Katika baadhi ya matukio, kukubali kutokubaliana kunaweza kuleta changamoto kwa viongozi ambao wanatamani kuwa na udhibiti kamili wa mawazo na maoni ya kanisa. Hii inaweza kuzua hali ya kutokuwa na uthabiti katika uongozi na kusababisha shida katika maamuzi muhimu yanayohitaji ushirikiano wa pamoja. Lakini vile vile kauli hii ya kukubali kutokubaliana au maamuzi yanapofikia wakati mtu anasema kwamba kama alivyofanya Mchungaji Magembe ya kukubali kutokubaliana, kunaongeza ufahamu wa kiutawala. Hii pia ni miongoni kati ya athari chanya kwa upande mwingine, ambapo inasaidia viongozi wa kanisa kuwa na ufahamu mzuri wa utawala wa kanisa, ambapo kila mtu anahusishwa na mchakato wa maamuzi, na hii inachangia ufanisi katika huduma za kanisa na kuimarisha utawala wa kijamii na kiroho. Hasa kwa ujumla, kukubali kutokubaliana ni muhimu katika uongozi na huduma za kanisa, kwani inaleta nafasi ya kujifunza, kubadilishana mawazo na kuimarisha ushirikiano wa kiroho. Hata hivyo, ni muhimu kutunza utamaduni wa upendo, heshima na umoja ili kukubali kutokubaliana lisije kuwa ni chanzo Cha mgawanyiko au migogoro. Nafahamu wazi kwamba wakati Mchungaji Magembe ameshaondoka, kuna watu wataenda kumfuata. Tayari kutakuwa na mgawanyiko ndani ya kanisa. Kuna watu waliomwamini Mchungaji Magembe, kuna watu ambao wataendelea kuwa katika kanisa husika, lakini hayo yote ni katika kipengele hiki cha kujifunza. Ndimi Jabir Johnson, pamoja kubwa.